Hiyo siku alirushwa teargas shule.
Mtazamaji, hiyo ndio hali ilivyo kaunti ya Homa Bay, na kama kuna kitu ambacho umekigundua katika siku ya leo ni kwamba idadi ya maafisa wa polisi ikilinganishwa na ile Jumatatu iliyopita, maafisa wa polisi idadi yao imeongezwa zaidi katika maeneo yale, katika zile harakati za kupata usalama ambao utaridhisha kila mtu. Lakini tuelekee kaunti ya Migori ambayo Jumatatu iliyopita ilikuwa kaunti iliyokuwa na vijimambo sana, wakati barabara ilikuwa iliwekwa mawe ikawa ni vigumu sana kwa wale kuwa wanataka kwenda katika ule kuelekea mpaka ule wa Tanzania na Kenya. Barabara ile ya Sirai ilikuwa hali mbaya zaidi, na katika siku hii ya leo akawa umeweza kuangalia ni kwamba wananchi wamejitokeza tena. Nimeona kwamba tayari barabara wamewekea vizuizi lakini kuna kinyamavu hadi kufikia sasa. Hiyo basi tutakuwa tunafuatilia kwa karibu kujua zaidi kipi ambacho kinaendelea katika kaunti hii ya Migori, kwamba yaliyofanyika Jumatatu kama atakuwa atajirudia, lakini kwa taswira tu iliyopo unaona kwa kweli wananchi wamejitokeza na lalama zao kama walivyojitokeza siku ya Ijumatatu. Ni swala ambalo ukiangalia wachanganuzi wangu wa masuala ya usalama hususan Bwana George Musamali amesema tukubali tukatae, tuchukue muda tuharakishe, lakini mwisho wa kwisha lazima Rais Daktari William Samoei Ruto kwa mustakabali wa taifa ajaribu kukaa na anayeongoza upande ule wa upinzani ili angalau nchi yetu istawi. Maanake kumbuka, anapoendelea masuala kama haya, licha kwamba kuna mitazamo ya kisiasa, lakini tunaliyumbisha taifa kwa mitazamo ya kiuchumi na pia vile vile zile neema chache zilizopo huenda zikatoweka, na ile hali tumesema tumetoka katika kipindi kigumu na huenda tukakifanya kigumu zaidi. Lakini ukizingatia yale yanayozungumzwa, kuna kitu ambacho kinajitokeza ambacho ningependa pia ukizungumza George Musamali, unaleta hii hoja nzito, ni kwamba kuna watu ambao wanaamini kwamba hawakufaidika na yaliyofanyika Machi mwaka 2018 na walikuwa katika upande wa upinzani. Na hivi sasa wako macho sana kwamba kama utaenda kuzungumza naye, kwanza usiende, labda fikra tu, na kama utaenda sisi na sisi pia tujue itakuwa vipi. Kuna watu ambao wana imani kwa madai ya kwamba walitaabika na kilichofanyika Machi mwaka 2018 na wao wako serikali kwa hivi sasa. Kwa hiyo wanajua kwamba kama kitafanyika tena huenda sisi pia vile vile tukawa wale ambao tutaathirika na hicho. Kwa hiyo katika pande zote mbili kuna hofu, na ndio maana inaleta hii misimamo mikali. Hofu ile ni ya matunda ya kisiasa na imeleta misimamo mikali wakati taifa linayumba. Tunafanyaje? Kwa sababu ni kama hii tamthilia yaanza kujiandika upya.